Kwa hiyo mstari huu mwingine tena ambao nataka nishare na wewe, somo fupi sana kutoka Wakolosai 1 mstari wa 10 pa inasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, ukimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Endelea kusema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Sasa pointi yangu ya msingi ipo mstari huu unaofuata, lakini tazama kitu ambacho ametangulia kukisema kwamba mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Maanake mwenende kama mnavyopaswa kuenenda. Kuenenda kwetu sisi au kama tunavyopaswa kuenenda ni kulingana na maandiko yanavyosema. Ni sawasawa na kitabu cha Yoshua 1:8 ambapo inasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo kutenda sawasawa kama ilivyoandikwa ndiyo hii pati ambayo wanasema kwamba mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kwa hiyo hapo ni anapozungumza neno hilo anamaanisha kwamba mwenende kama ambavyo maandiko yanawataka nyinyi mwenende, kama ambavyo maagizo ya Mungu anavyotaka nyinyi mwenende, kama ambavyo Roho anavyowaongoza kuenenda. Ndivyo anachozungumzia hapa. Anasema, anaendelea kwa kusema mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kuzaa matunda kwa Mungu maana yake ni kuzalisha matokeo kulingana na kile ambacho unakiishi. Kivipi? Kwamba maisha yako wewe yavutie wengine kumjua Mungu, yavutie wengine kumsifu Mungu, yavutie wengine kutamani kuwa ndani ya ufalme ambao wewe upo. Ndio kuzaa matunda kwa Mungu. Yaani kuzaa matunda kwa Mungu maana yake ni kumzalia watoto wengine tena. Yaani kupitia wewe zipatikane nafsi nyingine tena, kupitia wewe watu wengine wabarikiwe tena, watu wengine walio ndani ya ufalme na hata ambao hawapo ndani ya ufalme wavutiwe kuingia, waliokopo ndani waendelee kubarikiwa na kile ambacho Mungu amekubariki. Kama ni umeitwa katika huduma fulani, basi ukamilishe watakatifu kulingana na huduma ulioitiwa. Maandiko kumbuka, anasema wengine waliitwa kuwa wachungaji, wengine waliitwa kuwa wainjilisti, wengine waliitwa kuwa manabii, lakini hizo huduma ziliendelea pale mbele, akasema kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo ndio kuzaa matunda. Sasa nataka niendelee na chambua mstari na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu, kwamba muongezeke sana katika kumjua Mungu. Kumbuka maandiko pia yanazungumza nini kuhusu kumjua Mungu? Anazungumza kwamba ukimjua Kristo, ukimjua Mungu zaidi, ndivyo ambavyo mfanano wa kiungu unakuwa unadhihirishwa kwako kwa kuendelea kumjua zaidi. Sasa point yangu katika mstari huu, baada ya hayo yote niliyoyasema, Wakolosai 10 ni mstari wa 11. Anasema hivi, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Hii ndiyo sehemu pendwa zaidi ambayo nitaka kushare na wewe kwamba sasa ukiweza ukiwa katika nafasi ya kuyatenda hayo ambayo juu yalitangulia, inasema hivi, utawezeshwa kwa uwezo wote. Yaani uwezo mkamilifu wa Mungu utakuwa ndani yako, utakuwa na uwezo mkamilifu wa kutenda kama Mungu anavyotenda. Kumbuka maandiko pia yanasema hivi, yanasema tumeitwa kupata kuwa washirika wa tabia za kiungu. Kwa hiyo sasa hapa anasema ukianza kuyatenda hayo kama maandiko yalivyosema, kutenda hayo kama ambavyo imeandikwa, kama Roho anavyokuongoza, ukizaa matunda utawezeshwa kwa uwezo wote. Yaani utakuwa katika nafasi sawa ya utendaji. Hatuto kutofautisha namna zako za kutenda, namna zako za kuamua na Mungu anavyofanya. Utakwenda kuwa katika mfanano mkamilifu. Yaani utaendelea kutawala mazingira, utatenda kazi katika viwango vya juu kabisa vya utukufu. Kwa ndio nasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu, kwa sababu utukufu ni uwakilishi wa uwepo wa Mungu. Yaani ukiona utukufu wa Mungu ndivyo Mungu anavyoonekana. Kwa namna nyingine ni hivi, mimi nikitenda kama Mungu, mimi ni utukufu wa Mungu. Kivipi? Mimi ninamwakilisha yule ambaye ametenda kazi ndani yangu. Ukiona mbegu ya muhindi imepandwa chini ikachipua, yale mahindi yanayotoka, yale maua yanayotoka, yale ni utukufu ya lile hindi. Kwa hiyo maana yake lile hindi na mbegu ya hindi vyote ni hindi. Amen.
Lakini kile cha juu sio kile kilichopandwa chini, kwa kumaanisha kwamba kile kilichokuwepo chini ndiyo muhusika mwenyewe, ndiye ambaye amezalisha matokeo haya. Kwa hiyo yale matokeo ndiyo utukufu. Kwa hiyo utukufu ni uwakilishi wa Mungu kamili. Yaani ukiona utukufu wa Mungu maanake ni uwepo mkamilifu wa Mungu. So ndo anasema kwa huyo mtawezeshwa, yani mtawezeshwa kwa nguvu ya utukufu, yani kwa nguvu za Mungu mtawezeshwa, yani kwa nguvu ya uwepo wa Mungu mtawezeshwa kutenda vitu vya ajabu sana. Utakuwa na zaburi ya kila namna pamoja na furaha. Utakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida, mtu wa Mungu. Maandiko haya mimi amenibariki sana, nikasema ni share na wewe mambo haya makubwa kabisa, siri hizi kubwa kabisa.